Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hey, wakati watu wakiwa wanatoa maoni yao juu ya kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya nchini Misri, basi unaambiwa Aunty Ezekiel kwa upande wake ameshindwa kuvumilia kabisa kwa kile ambacho kimejitokeza. Aunty Ezekiel ameweza kuthubutu kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram na kwenda moja kwa moja kwenye page ya Diamond Platnumz, mahali ambapo imembidi akaweze kutoa maoni kwa kile ambacho alikuwa amekiona kwamba yeye ni sahihi zaidi kwa upande wake kwa namna ambavyo hali halisi ilikuwa imejitokeza. Aunty Ezekiel bwana ameenda tofauti kabisa na vile ambavyo watu wengine walikuwa wanaona. Wakati watu wanasema kwamba Diamond Platnumz amepiga show ambayo ilikuwa imepoza, yani kama vile sio superstar hivi, watu wengine wameweza kuibuka na kuweza kumtetea, wakasema kwamba wewe unahisi pale ilibidi apige kelele kwamba Ferguson nyenyuka, nyosha mikono juu, cheza hivi na hivi. Hapana, ilikuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo ilikuwa ni ngumu sana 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 kuweza kuvifanya, kwa sababu alikuwa anafanya na watu ambao walikuwa wanajiheshimu sana sana. So Aunty Ezekiel akamwambia, bro, you are a star, yani you are a star. Amemsifia na kumwambia kwamba Diamond Platnumz, wewe ni superstar, wewe ni mtu mkubwa sana, kwa kuona kile ambacho alikifanya, na at the end watu wakawa wamesema kwamba ni kweli kabisa auntie, achana na wale ambao wao wanaona kwamba eti sio star. So fanya vile ambavyo wewe unaona ni sahihi zaidi. Diamond Platnumz aliweza kuja kwenye hii account ya Instagram ambayo ni ya kwake, akaweza kujibu kile ambacho Aunty Ezekiel alikuwa amekiongea, lakini unaambiwa mara baada ya Aunty Ezekiel kuweza kusema vile, basi kuna vitu vingine viliendelea zaidi. Aunty Ezekiel alisema kwamba da, ila wewe ni star. Bwana, viguno nimeviweka sehemu ambayo sitakiwi kuongea kabisa, kwa sababu Aunty Ezekiel hizo sehemu ni sehemu ambazo alikuwa ametukana. Then Diamond Platnumz akaja akamwambia kwamba Aunty Ezekiel, nikirudi itabidi tuongee ile inchi yetu mama ake na Kuki. Lavalava alimwambia wewe ndo Simba bin Laden, akawa amemtag na kisha akaondoka kwa namna kama hiyo hapo. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo watu wamejaribu kumsifia, kwa wale ambao waliweza kusifia kile ambacho kilikuwa kimejitokeza. Mohamed Abdallah yeye alikuja akasema mimi mwenyewe, yaani mimi nashangaa, akatukana na yeye, wazungu wanaomba hivi, level nyingine Tandale stand up, akimaanisha kwamba wazungu wanaomba self kiasi kwamba da, I say Tandale stand up. Una maoni gani kwa ile show ambayo Diamond Platnumz alikuwa ameifanya? Lakini pia tazama hii video, unaweza kuona ni nini ambacho kilikuwa kimejitokeza. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.